Limeshachafuka, haliwezi kusogea kwenye uso wa Mungu. Kwa hiyo kuna wakati mapito unaweza ukapitia, halo, lakini kikubwa zaidi ukiwa kama binadamu utajilaumu, lakini ukiwa kama mtu utaanza kusemezana na Baba. Ndio maana watu wakitendaga dhambi ambao Mungu mwenyewe ameondoka ndani yao, amewacha kama, yani Mungu hajaukumbatia moyo wala hajakumbatia chochote, wala hajakumbatia roho, ameviacha vyote vizima viendelee kujitawala vyenyewe. Yule hataki anguka dhambi, hala hajiwazii, haumii, haugui, hajisikii vibaya. Kuna mtu ananielewa vizuri? Unajua kuna mtu akitenda dhambi haumii, haugui mtu. Unajua kuna watu wanajifanyia kwenye dhambi. Ni kweli nimetenda, lakini ni ubinadamu tu. Na mimi pia ni binadamu. Kwani useme pia na mimi ni mtu? Amen. Akwambia huu ni nini? Huu ni ubinadamu. Hawezi kusema huu ni utu, hapana. Mungu hayuko hivyo. Lakini wale ambao Mungu bado ameshikilia roho zao, amen, akitenda dhambi, akitoka pale, hata kama ametukana au amesengenya, anaanza kujisikia vibaya. Roho wa kuomba msamaha anaanza kumshuhudia ndani. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Roho wa kuomba msamaha anaanza kushuhudia wapi? Ndani. Why? Tayari kuna kitu ambacho amekishikilia. Omba neema Mungu aishikilie roho yako, aishikilie nafsi yako, ashikilie moyo wako.
Amina. Amen.
Lakini kwa habari ya mapito, usifikiri atakoma. Litapita hili, litakuja hili. Hata mamilionea unavyowaona, wengine wanaumwa sukari.
Kweli baba.
Wanaumwa nini? Sukari. Mabilionea unavyowaona, mabilionea unavyowaona. Ukimzungumzia Bill Gates sasa hivi, pito alilokuwa nao kubwa la uhuru. Pito alilo